Lakini Daudi alisema mimi sitaogopa. Unajua kitu kimojawapo ukitaka utembee kwenye ushindi, kwanza kataa kuogopa. Kataa kuogopa mabaya. Alafu akasema kwa maana wewe upo pamoja na mimi. Daudi alikataa kuogopa mabaya. Kwa nini anakataa kuogopa mabaya? Kwa sababu anasema Bwana uko pamoja na mimi. Haijalishi napita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini bado uko pamoja na mimi. Haijalishi watoto wangu wanapita mapito gani sasa hivi, lakini bado Bwana uko pamoja na mimi. Haijalishi afya yangu, haijalishi uchumi wangu, haijalishi ndoa yangu inapita mahali gani, lakini akaendelea kusema bado uko pamoja na mimi. Watu wengi tukipitia kwenye bonde la uvuli wa mauti, ni rahisi tukasema Bwana umeniacha. Ni rahisi tukasema Bwana hapana. Daudi anasema Bwana uko pamoja na mimi. Haijalishi ni wapi nilipo, bado Bwana uko pamoja na wewe. Nami niko mahali hapo kutia moyo. Kumbuka huu mstari ni mzuri sana. Daudi yeye mwenyewe anasema Bwana uko pamoja na mimi. Yeye mwenyewe anasema uko pamoja na mimi. Hakusubiri mpaka Mungu amwambie niko pamoja na wewe, ila yeye mwenyewe alijitamkia, ninajua uko pamoja na mimi. Kwa nini uko pamoja na mimi? Kwa sababu wewe ni mchungaji wangu. Kama Mungu hajakuacha wakati uko kwenye raha, usitegemee kwamba atakuacha wakati uko kwenye changamoto. Kama Mungu hakukuacha wakati una afya nzuri, usitegemee kwamba atakuacha wakati wewe ni mgonjwa. Hapana. Hapana. Yuko pamoja na wewe. Uko kitandani, lakini kumbuka Mungu yuko pamoja na wewe na atakuinua, atakuponya. Yeye amejaa rehema, yeye amejaa huruma. Ndugu yangu, natamani nikutie moyo katika jina la Yesu Kristo. Mandarabasata. Natamani nikutie moyo, usikate tamaa. Usikubali kabisa kukata tamaa. Usikubali kabisa kuangalia mambo yanayoonekana. Usikubali kabisa kupoteza tumaini ile ambalo ulilokuwa nalo kwa Mungu. Usikubali kabisa kuona kama vile Mungu amenyamaza kimya. Hapana. Kuna kitu Mungu yuko anakifanya kwa ajili yako. Kuna kitu Mungu yuko anakiandaa kwa ajili yako. Kuna kitu kizuri sana Mungu amekiweka mbele yako. Kuna ushindi mkubwa sana Mungu ameuweka mbele yako. Katika kila unaolipitia, kumbuka kwamba ni kwa ajili ya wewe kwenda hatua nyingine. Na ili uweze kufika kwenye hatua nyingine kwa haraka, kuwa mtu wa shukurani. Mshukuru Mungu, alafu jitamkie mema. Daudi wakati anapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, alisema sitaogopa mabaya. Akasema kwa maana wewe uko pamoja na mimi. Jifunze kujitamkia mema. Daudi alijitamkia mema. Hakuanza kusema Bwana umeniacha. Hakuanza kusema sasa hapa sijui itakuwa. Alijitamkia mema. Kuna siri kubwa sana ukijitamkia mema. Kuna siri kubwa sana ukijitamkia ushindi. Kuna siri kubwa sana ukiwatamkia watoto wako ushindi. Kuna siri kubwa sana ukitamkia familia yako ushindi. Kuna siri kubwa sana tukiitamkia nchi yetu ushindi. Sio tunaona kama vile nchi yetu sasa ndio imekwama, tunaona kama vile sijui nchi yetu ita, hapana. Mungu analo kusudio jema na nchi yetu ya Tanzania. Mungu analo kusudio jema na watoto wako. Mungu analo kusudio jema na familia yako. Yusufu akasema ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu aliyakusudia kuwa mema. Maana yake kila jambo ambalo wewe unaweza ukaliona kwa sura mbaya, kumbuka kwamba Mungu halioni kwa hiyo sura. Mungu amelikusudia kuwa jema. Ndio maana ni muhimu ukawa mtu wa rohoni. Sio kila kitu kinachoendelea katika hali ya mwili ukitazame katika hali ya mwili. Kuna mambo mengi yanaonekana katika hali ya kukatisha tamaa, lakini Mungu anaweza akawa ameyaruhusu kukutia nguvu. Kuna mambo mengi yanakuja kwa hali ya kukuondolea tumaini, lakini Mungu ameyakusudia kwa ajili ya kukuimarisha. Kwa hiyo usione kila kitu kibaya ukafikiri na Mungu amekileta ili kikumalize, kikupoteze. Hapana, Mungu amekusudia mambo yako yawe mema. Haijalishi ni watu wamekusudia kitu gani, lakini Mungu amekusudia yawe mema. Haijalishi ni hali gani umepitia, haijalishi ni changamoto gani, haijalishi ni kitu gani, lakini Mungu amekusudia kiwe chema. Ndio maana anasema anayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala sio ya mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Haijalishi mwanzo wako umekuwa mdogo, lakini mwisho wako utakuwa mwisho wa heri, mwisho uliobarikiwa, mwisho ulioongezeka. Ukisoma habari za Ayubu, tusome habari za Ayubu kwa kumalizia, Ayubu ile sura ya 42. Ayubu sura ya 42, Biblia inasema kwamba Ayubu sura ya 42, Ayubu 42 mstari wa 12 anasema basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Anasema Mungu akaubarikia mwisho wa Ayubu kuliko mwanzo wake. Kumbuka kwamba katikati Ayubu alipitia changamoto, lakini baada ya zile changamoto Mungu akaubarikia mwisho wake ukawa mwisho wa heri. Mwisho wa Ayubu ukawa mwisho mzuri kuliko ule mwanzo wake. Hayo ndio makusudio ya Mungu.
Mungu aruhusu upitie changamoto alafu urudi nyuma. Ayubu hakupita ile changamoto ili arudi nyuma, alipita kwenye changamoto ili aondoke na ushindi mkubwa zaidi ambao amewahi kuwa nao mwanzoni. Kuna ushindi najua unao, lakini upo ushindi mkubwa zaidi ambao umewahi kuwa nao. Kuna baraka unazo, lakini zipo baraka kubwa zaidi ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yako kuliko zile ambazo umewahi kuwa nazo. Na ili ufike pale hapo katikati kuna kitu utakipitia. Wakati unapita pale, jiambie, hata nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana bado uko pamoja na mimi. Bado wewe ni mchungaji wangu, bado wewe ni mchungaji wa familia yangu, bado wewe ni mchungaji wa watoto wangu, bado wewe ni mchungaji wa maisha yangu. Hebu endelea kujitamkia mema. Daudi hakubadilisha ukiri wake, Daudi hakubadilisha maneno yake, aliendelea kusema Bwana ndiye, Bwana ndiye, Bwana ndiye, Bwana ndiye. Na alivyoendelea kutamka ushindi, kweli akauona ushindi. Ndio maana Zaburi 23 mstari wa 6 Daudi anamaliza kwa kusema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Alimaliza kwa kuona ushindi na akaona kwamba wema na fadhili za Bwana zitaendelea kumfuata. Nami nakutabiria na kutamkia katika jina la Yesu Kristo, kila mahali ambapo ulikuwa umekwama kwa muda mrefu, mwisho wako ukawe mzuri katika jina la Yesu. Kila changamoto ambayo ulikuwa umekaa na imekataa kuisha, leo ninakupa neno la Mungu kwamba Bwana yuko kazini kufanya mlango wa kutokea, wala hata ujaribiwe kupita uwezavyo. Katika jina la Yesu, macho ya moyo wako akatiwe nuru, ukaone vile Mungu anavyoona. Usione wanadamu wanavyoona, usione vile mwili wako unavyokuambia, usione mazingira yanavyokuambia, bali uone vile neno la Mungu linavyosema, uone vile Mungu anavyoona. Katika hali ngumu Mungu anaona kuna wema, katika ugumu Mungu anauona wepesi, nawe ukauone wepesi katika jina la Yesu. Katika hali ya ugonjwa Mungu anauona uponyaji, nawe ukauone uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Katika hali ya kushindwa usione kushindwa, ona ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo ukaone kile Mungu anachokiona na ukazungumze kile Mungu ambacho anataka uzungumze, na ukatembee vile Mungu anataka utembee, ili uweze kufika pale ambapo Mungu amekusudia upate kufika. Baba, katika jina la Yesu Kristo nalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye amepata nafasi ya kusikiliza neno hili. Ninamuombea e Bwana akatiwe nguvu mpya, maana umesema wakungojeao watapata nguvu mpya. Nasi Mungu tunarudi tena kwako ili tuweze kupata nguvu mpya katika mapito yote ambayo mtoto wako anayenisikiliza amekuwa akiyapitia. Ninamuombea, ninakuombea, ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Ikawe ni kwa ajili ya kupeleka hatua nyingine, isiyo changamoto ya kurudisha nyuma, iwe changamoto ya kupeleka mbele katika maisha yako ya kimwili, maisha yako ya kiroho, ukaingia hatua nyingine. Ulikuwa unamjua Mungu kidogo, baada ya hiyo changamoto kamjue Mungu sana. Ulikuwa unaomba kidogo, baada ya changamoto ukawe muombaji mzuri. Makataba sete rebokosora meketebo santa rabakosia, katika jina la Yesu Kristo. Makataraba santo robokosia. Ulikuwa na nguvu kidogo, baada ya changamoto ukawe na nguvu nyingi kabisa, ukawe na uimara, na sio tu uimara, lakini ukawe na nguvu na uwezo wa kumuimarisha mwingine ambaye atakuja kupitia kwenye changamoto. Kwa sababu changamoto unapoivuka, kumbuka kwamba kuna mtu tena mwakani atapitia pale pale unapopita wewe leo. Kwa hiyo unapovuka kwa ushindi, utakuwa na neno la kumsaidia mwingine. Kwa hiyo usikate tamaa ndugu yangu, kwa sababu kesho na kesho kutwa utahitaji umwambie mtu wewe ulivukaje pale. Utahitaji umwambie mtu ulipitaje pale. Ulipitaje pale wakati ndoa yako inapitia changamoto. Ulipitaje wakati biashara yako inapitia changamoto. Ulivukaje siku ulipofukuzwa kazi. Utahitaji umuimarishe mtu mwingine, kwa sababu mwaka kesho kuna mtu tena atapitia changamoto unayopitia wewe leo. Na wewe kwa kuwa umeshinda, utakuwa na ushuhuda, utakuwa na kielelezo cha kumvusha mwenzako. Biblia inasema wakashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ukawe na neno la kukusaidia kushinda, na ukawe na damu ya Yesu itakayosababisha upate kushinda. Ninakufunika kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Shetani, achia watu hawa, toka katika maisha yao, achia familia zao, achia ndoa zao, achia uchumi wao, achia biashara zao, achia kazi zao. Aliyokusudiwa kupata kazi, Baba akapokee kazi baada ya ujumbe huu, ambaye anaona kabisa ni wakati wake kuingia hatua nyingine ya maisha. Mungu, pate kumpeleka hiyo hatua kupitia neno hili katika jina la Yesu Kristo. Ninakubariki, ninakuombea, ninakuombea Mungu akakutunze, Mungu akakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.